أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين. ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إن كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين. وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون. وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم.
هنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذي الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران وجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع في قلوبنا وجلاء همومنا. الحمد لله والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فبما رحمة من الله لنت لهم. أيها الإخوة الكرام، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tarudisha shukurani za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kuweza kupata siku kama hii ya leo na kuweza kujumuika katika moja ya nyumba za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata alkiram, kama ada huwa kila Jumanne twakumbushana, na katika miezi hii miwili msururu ulikuwa ni kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sifa zake, ni kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tabia alizokuwa nazo, ili na sisi tuweze kumwiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Miongoni mwa sifa ambazo kwamba twamsoma nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni zuhdu alokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Az-zuhd, kupanyongo ulimwengu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na tabia kwamba yeye ameupanyongo ulimwengu kwa hali yoyote, kwa namna yoyote, kwa janibi yoyote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajishughulishi na ulimwengu, bali yeye alikuwa anajishughulisha na akhira. Nini zuhdi? Zuhd, kupanyongo ulimwengu. Watu wengi huifasiri kimakosa, huona kwamba kupanyongo ulimwengu, ikiwa mtu ni mwenye mali, basi yeye huona kwamba mali yale aandamie katika ulimwengu. Au mwingine anaifasiri zuhudi kwamba kuwa na mali si lazima. Yani zuhud kila mmoja aifasiri namna anavyoweza. Je, zuhud ndivyo watu wanavyoifasiri? La. Zuhud ni kwamba unaweza ukawa na mali, lakini mali ile isikushughulishe wewe ukaweza kuepukana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kula vizuri, lakini chakula kile kisikupelekee wewe kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa na mali, ana uwezo wa kwamba awe nayo, lakini mali yale yanapoingia kwake yeye huyatumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo utakuta hata masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wao mpaka wakasifiwa ndani ya Qur'ani, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Si kwamba walikuwa hawana mali, masahaba walikuwa ni matajiri, lakini yuko tayari adhana akisikia afunge duka lake na akimbilie msikitini. Sisi mtu akiwa na kijihoski tu kidogo, hata akaisikia adhana yaadhiniwa mara 10, hayuko tayari kufunga duka lake na akakimbilia msikitini. Wao walikuwa ni watu ambao ule ulimwengu haukuwashtua, mali walokuwa nayo hayakuwashtua, mavazi mazuri walokuwa nayo hayakuwashtua, bali walijielekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu avaa vizuri na ikija ni kutoa, yuko tayari kutoa. Hiyo ndio zuhdi iliyokuwa kwa watu kama hawa. Na ndio ukimsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndivyo alivyojipamba, ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya maisha yake aliishi kuwa ni mwenye kuupanyongo ulimwengu kila sampuli ya namna anayoweza. Unapomsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hali yake ndani ya nyumba yake, ukimsoma chakula anachokula Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je, ukijiuliza au tunapojiuliza, Mtume ameshindwa kula vizuri? Si kwamba ameshindwa, hajashindwa, lakini hamu ya Mtume si kula vizuri. Hamu ya Mtume ni ummati wangu wako hali gani? Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja alimtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaingia ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipoingia anamkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam multaji'an ala hasiri kad athara fi jambihi, amelalia mkeka unaosukwa, ile mikeka ya kusukwa. Wale watu wa mashambani kimwambia mkeka uliosukwa ama jamvi, walifahamu vizuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelalia jamvi kama lile, hakulala juu ya mattress ya 6x6, hakulala juu ya mattress ya 5x6 wala 10, la, juu ya mkeka uliosukwa. Mkeka kama ule, ile kulala kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipolala, athara fi jambihi, umemweka alama katika mbavu zake. Ule mkeka alolalia umemweka nini? Alama. Sayyiduna Umar akitizama upande wa pili, anaona chakula kilichowekwa pale ni mkate mdogo tena kipande. Basi anaangusha kilio Sayyiduna Umar, anabakia na kuanza kutokwa na machozi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamtizama, anamuuliza, ma yabkika ya ibn Khattab, jambo gani linalokuliza ewe kijana cha Khattab? Yani ya Sayyidina Umar, nini kinachokuliza? Mbona umeingia na hivi sasa umeanza kulia?
Asema, ya Nabii Allah,
Saleni Mtume.
wa mali la abki wa hadhihi alhasir kad athara fi jambik wa hadhihi khazanatuk la ara fiha illa ma ara wa dhaka Qaisara wa Kisra fi thimari wal anhar wa anta ya Rasul Allah wa safwatihi wa hadhihi khazanatik. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya ibn al-Khattab, ala tarda an takuna lana al-akhiratu wa lahum ad-dunya? Qultu bala. Sayyidina Umar alipoingia ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuona hali ile aloiona, Mtume amelala kwenye mkeka ambao kwamba umemweka alama, umemwathiri kwa zile alama za mtu anapojilaza mahala pa kitu kigumu, lazima kuna alama humkaa. Kwa kuona alama zile akawa anahuzunika, huzuni kama ile ikawa yamfanya yeye macho yake kutoa machozi. Mtume anamuuliza, mbona walia? Sikiza Sayyidina Umar anasema nini? Sema, ya Nabii, mbona nisilie ikiwa hali ni hii ya Rasulullah, ikiwa hali ya kulala kwenye mkeka, hakuna mattress, hakuna chochote kizuri, wakati ambapo kwamba Kaisara, wafalme walokuwa zama hizo na akina Kisra, wao wakaa kwenye starehe, wakaa mahala penye furaha, wakaa mahala pazuri, wewe wakaa kwa hali hii, mbona mimi nisilie ya Rasulullah? Jambo gani litanizuia mimi kutokulia? Asema, ninapoangalia huku, wewe nyumba ndio kama hiyo tunayoiona, lakini nikija nikiangalia mahala ulipolala pananihuzunisha zaidi, na chakula kilichoko ni kidogo. Hadithi nyingine iliyopokelewa na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud yasema, siku moja alipokwenda kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelala kwenye mkeka ukawa umemweka alama, alipomuuliza amwambia, mali walidunia, nina nini mimi na ulimwengu? Wa mathalu dunya mathali wa mathalu dunya illa karakibin sara fi yawmin saifin fastadhalla tahta shajaratin sa'atan min nahari thumma raha wa tarakaha. Angalia, asema lipomuona Mtume Muhammad amelala mahala kama hapa, akawa taathir imekaa, asema nikamuuliza, hivi ya Rasulullah, mbona wajitaabisha, mbona wajiumiza, mbona usiniamrishe nikakuletea hata kama ni pilo ya kutokamana na sufi? Amwambia, mali walidunia, nina nini mimi na ulimwengu? Mbona mimi nitake starehe katika ulimwengu kama huu? Mathali wa mathalu dunia illa karakibin, mfano wangu mimi na mfano wa huu ulimwengu ni kama msafiri ambaye kwamba anasafiri katika wakati wenye joto kali, wenye jua kali, kisha akafika mahala penye kivuli, amechoka taabani, akajiweka. Fastadhalla tahta shajaratin sa'atan min nahari, akajipumzisha katika chini ya mti kwa muda wa jisali zima. Thumma raha wataraka, kisha akaondoka baada ya kumaliza kupumzika.
Akaondoka akaenda yeye kivuli cha mti kama ule akakiacha pale pale. Kwa hivyo ndivyo namna mimi niliyoko katika ulimwengu kama huu, na mimi na wewe ndivyo tunavyotakiwa kuishi katika ulimwengu. Tuishi kana kwamba ni mtu ameingia katika kivuli na baada ya muda ataondoka na kukiacha kivuli kama kile. Zisije zikawa ni zenye kutughuri zile starehe za ulimwengu, tukawa tumejisahau na dhikrullah, tukaghurika na ulimwengu kupita kiasi, tukaepukana na kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipokuwa yeye yupo katika ulimwengu kama huu, maisha yake, kula kwake ilikuwa ni kwa hali kama hii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unapomsoma miongoni mwa zuhudi aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa na zuhudi mpaka kwenye chakula. Yani yeye chakula kwake yeye hakimshughulishi, kikawa ni chenye kumtoa katika mstari ulioelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala kinywaji, hakuwa ni mwenye kutaladha na vinywaji wala vyakula vya sampuli aina aina, kama namna ambavyo kwamba twaona leo hii mtu yuko tayari, wenzake wako pale waumiana njaa, lakini yeye ale mpaka amwage chakula kilale na kimwagwe. Na kuna na watu ambao kwamba wanaumia na njaa, kuna watu ambao kwamba lukmatal aishi hawana, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni tofauti. Napoisoma hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sayyidina Abi Huraira, asema ma shabi'a alu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min ta'amin thalathata ayamin hatta qubida. Asema Sayyidina Abu Huraira, familia jamaa zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwepo na yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawajawahipo kuweza kushiba kwa muda wa siku tatu mfululizo. Hii ni hali aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake au katika umri aloweza kuishi ndani ya nyumba yake yeye tu, wacha huku nje, ndani ya nyumba yake tu hawajawahi kula chakula mfululizo kwa muda wa siku tatu. Waweza kala leo, kesho hakuna, ikapita. Lakini kesho kutwa pia ikaja, ikiwa haikupatikana twende, washuka nalo hivyo hivyo ndani ya siku tatu mfululizo ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawajawahi kula mpaka anafariki katika hali kama hizi. Hadithi nyingine iliyopokelewa na Umm al-Mu'minin Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha asema kwamba in kunna lananzuru ila al-hilali thumma al-hilali thumma al-hilali thalathata ahilla fi shahrayn wama uqida fi abiyati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam naru fasuilat fama kana yu'ayyishukum qalat al-aswadan at-tamru wal-ma'u Illa annahu qad kana li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jiranu min al-ansari wa kana lahum manaihun fakanu yursiluna ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min albaniha fayasqina. Sikize Nana Aisha asema sisi tulikuwa twakaa tukiangalia ndani ya mwezi mzima, tuangalia mwezi wapenduka, mwezi wa kwanza mpaka wa pili na saa nyingine mpaka wa tatu. Miezi mingapi? Mitatu au miwili. Huyu ni Nana Aisha, mke wake Mtume, ndani ya nyumba yake asema sisi wake zake Mtume twakaa tukiangalia kila siku, tukiamka tukishaangalia hali si hali, twafunga, twaendelea mpaka mwezi twahesabu 1, 2, 3 mpaka 30 wa mwezi kuisha. Asema sisi hatujui kuwashwa moto ndani ya nyumba ya Mtume ni nini mwezi mzima. Mpaka aulizwa na Aisha, sasa ikiwa hali hii basi vipi maisha yenu yalikuwaje? Asema sisi tulikuwa twaishi kwa vitu viwili tu, vyakula vyetu ni viwili, al-aswadani, maji na nini na tende. Sisi ilikuwa tule, tukipata tende twala, tukimaliza tunywe maji, twende kazi. Leo mwambie barobaro kama mimi yale tende asubuhi mpaka jioni kama atakula yale atakayokupa, huwezi tamani kumwambia tena maneno hayo. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wake zake watoa habari hii, yeye na wake zake. Bali Mtume siku zingine hutoka akiingia msikitini kuswali, baada salati akija nyumbani akiuliza, vipi, kuna chochote? Ambiwa hakuna. Asema ana swaim, tayari anafunga direct. Leo sisi tutoke skuli tufike nyumbani lunch time mwambie hakuna, na watakaniwa kwenda madrasa, sikilio. Ha? Lakini Mtume ndiye anayetufundisha kwamba lazima tujizoezeshe kwamba kuna kula saa nyingine wapata na saa nyingine kuna na kukosa. Unapomsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saa nyingine huletewa vitu ndani ya nyumba yake au tende. Akiletewa tende kama ile, akaja anapokuja mtu muhitaji uchukua akampa. Ndani ya nyumba yake hakuna kitu, ndani ya nyumba hakuna. Msome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku alokuja na Sayyidina Abi Huraira, alipofika nyumbani akawa anauliza, vipi, kuna chochote? Ambiwa hakuna, lakini kuna maziwa kidogo ambayo yameletwa ya Rasulullah. Sasa tukusubirisha ili tuje tupate. Amuuliza Sayyidina Abu Huraira, je, kule msikitini mko wangapi? Ambia tuko takriban karibu 300. Sema nenda kawaida. Nyumbani yameletwa maziwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatangulizi familia yake wala hasemi la, madamu ni maziwa kidogo wacha niyaeke kwa ajili ya familia yangu. La, watumwa masahaba wale wanakuja wanapawa wao kwanza kipaumbele, wanakunywa, kisha wao ni mwisho kabisa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakunywa yeye na familia yake baada ya watu wote kunywa. Hivi ndivyo alivyoishi katika kuangalia chakula katika hali ndani ya nyumba yake Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Bali na Aisha atupa habari, asema siku moja waliletewa tende ndani ya nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tende kama zile ni kidogo, hawajapata akimsubirisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili aje waweze kupata tende kama ile wale. Mara asikia mlangoni wabishwa, akija akiangalia ni mama amekuja na watoto wake wawili. Haya, kuna nini? Tumekuja sisi hatuna kitu, watoto walia njaa. Akachukua tende zile zilizoletwa. Mke wa Mtume anachukua tende anampatia yule mama, wagawanyane yeye na wanawe, wanakula na yeye anakaa hajala lolote kuanzia asubuhi. Ameisoma wapi? Kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anaipeana tende kama ile. Mara baada ya muda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia, anauliza, vipi, kuna chochote? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipouliza hivi, anaambiwa hakuna kitu, tuliletewa tende kidogo, lakini ya Rasulullah, kumekuja mama na watoto wake wakawa wamenishtakia hali ya njaa, wamedhikika, na mimi nikachukua bila ya idhini yako nikawapa. Akamwambia hakuna wasiwasi, madamu umewapa, tuendelee, sisi tutakula baadaye. Angalia leo hii ni mume gani ambaye kwamba yutayari kutoka kazini, hasa akifika ndani ya nyumba stoko imechukuliwa kilo 2 ya unga, kilo ya mchele, robo sukari, ikapawa jirani, kisha uone huyo mke atafanywa nini? Hamna hamna, asipopigwa yeye akaumizwa, si ajabu talaka ikamfuata, kwa kuwa tu ametoa bila kumwambia yeye. Lakini hebu muangalie Bwana Mtume Muhammad anamwambia mke wake, hakuna wasiwasi, twende kazi, tutakula wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa riziki. Hawa ni wale waliosifiwa ndani ya Qur'ani, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wayut'imuna wa miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Walisha kwa ajili ya Mola, wao hawataki hapa, wataka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haangali dunia, angalia akhira, nimeweka nini? Haangalii kwamba waja watanambia nini, lakini yeye aiangalia akhira, amwangalia Mola, Mola atanipa nini? Hataki shukrani kwa mja, yeye shukrani yake itaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali yauma min al-ayami, na Aisha asema siku moja alikuja mama mmoja ndani ya nyumba ya Mtume akabisha. Alipobisha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko pale, akauliza, je, naweza kupata chochote? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nana Aisha hakuna kitu, afanye nini? Akaulizia ulizia kwa wake zake angaa kama atapata chochote ambacho kitakuwa ni chenye kumkirimu mgeni kama yule. Lakini baada ya kuulizia ikawa hakuna kitu, basi akatumana salamu kwa masahaba zake, nani atamkirimu mgeni wa Mtume? Mmoja katika masahaba akajitolea Kwamba mimi ya Rasulullah tamkirimu. Basi akaondoka akafika nyumbani, akaulizia, ambiwa hata huku leo hakuna kitu. Sema ni mgeni wa Mtume bwana. Huyu ninayekuja naye ni mgeni wa Mtume. Ni tufanye mbinu yoyote huyu aweze kula, sitaki tena arudi. Sema haya, lakini hapa kuna mkate mdogo tu kidogo ambacho nilikuwa nimemwekea mtoto, yeye atakula, sisi hata kama nkulala tutalala. Asema basi huo huo ndio utakula mgeni wa Mtume. Asema tukakaa, ilipofika ishai tukaswali, kamchukua mgeni wa Mtume kaondoka naye. Kifika nyumbani, mwambia mke wangu, sasa ukishakuandaa finika kile chakula kwanza, kileta kiwe kimefinikwa, asitambue nini kilichopo. Kisha pita pita pale, ufanye kama ukigonga kile kikoroboi kitaa kizimike, usikiwashe kwanza mpaka nitakapokupa signal, alafu utakiwasha. Mke akaandaa vizuri. Baada ya kumaliza, wageni na mwenyeji wakaingia. Mke katika kupita akakigonga kikoroboi kikazimika, akatulia. Vipi, mbona haliwashi taa? Sema natafuta kibiriti sikioni. Kutafuta kutafuta, yule ambaye twende tule tule bwana, kumbe yuala peke yake mgeni. Mpaka alipomaliza, kilipokwisha, mke akapawa signal, haya mke kuwasha kibiriti hiki bwana, kumbe kiko hapa tumesikioni. Kiwashwa taa, mgeni amekula peke yake. Hakutambua kwamba amekula peke yake mpaka chakula kikaisha. Baada ya pale, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anashukiwa na Jibril alayhi salatu wassalam, anaambiwa pokea, wape bishara sahaba wako kama yule kwa kitendo alichokifanya. Yote ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika nyumba yake ilikuwa ikipita muda wa masiku na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakujawahi kuwashwa moto ndani ya nyumba ya Mtume. Sayyidina Umar asema siku moja watu walipatwa na njaa ya kisawasawa. Sema nilipoona hali hii ya watu nikakumbuka kwamba siku moja nilimuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa na njaa, atafuta kitu ambacho ataweza kujishikilia nacho tumbo lake, lakini hakuna. Asema katika kumchunguza chunguza kwangu nikagundua kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam njaa alokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa amechukua jiwe akalifunga katika tumbo lake ili kuzuia ile njaa.
Salli wa sallim alayhi.
Huyo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani anakuwa saa nyingine kwa kufuliza kule kutokula, ile njaa inapompata mpaka saa nyingine anajifunga jiwe na kishale katika tumbo lake ili kujizuia na wala mtu asigundue. Lakini Sayyidina Umar asema siku hiyo nikachunguza chunguza nikaona hali kama hiyo. Bali siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam njaa ilizidi. Tembelecho Waswahili wasema njaa mwanamume. Siku moja njaa ikawa imezidi nyumbani, wake zake hali si hali. Mtume akatoka usiku wa manane, katika kupita pita kona kona za mji wa Madina, mara ona watu wawili kule mbele. Akasogea sogea, akija akiwafika karibu ni Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Akauliza, haya niambieni kunani, mbona mmetoka usiku wote huu? Sema Rasulullah, hali si hali nyumbani, tumbo halitupi amani. Sema kilichowatoa ni njaa.
Tuambia naam ya Rasulullah, tumetolewa na njaa. Mtume asema na mimi hakuna kilichonitoa isipokuwa ni hicho hicho, njaa ndiyo ilionitoa mimi. Ndio maana na mimi mwaniona leo hii niko hapa nje. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku wa manane atoka hali ya kuwa njaa imembana na yeye atafute angaa chochote, hata kama ni tende au ni chochote atakachopata aweze kushikilia tumbo lake na yeye asipatikane na njaa kali. Siku moja jaat Fatimatu, alikuja mwanawe binti yake Sayyidatina Fatima bikasrati khubzin sha'iri, amekuja na kipande cha mkate. Kipande kile alipokuja nacho akampa babake au akapeana ndani ya nyumba ya babake. Basi akala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa akalaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa qala, na akasema hadha awwalu ta'amin akalahu abuki min thalathati ayami. Amwambia Sayyidatuna Fatima, hiki ndiyo chakula cha kwanza ambacho kwamba babako amekila kwa muda wa siku tatu. Ina maana ndani ya siku tatu mfululizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatia chochote ndani ya kanwa chake. Familia yake siku tatu mfululizo haijawahi kutia chochote ndani ya vinywa vyao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwanawe kwamba hiki ndio chakula cha kwanza ambacho babako amekila kwa muda wa siku tatu zilizopita.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Tule Mtume.
Unapomsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali aliyoweza kuishi nayo ndani ya nyumba yake na familia yake, Sayyidatuna Aisha asema tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wama fi baitihi min shay'in ya'kuluhu dhu kabidin illa shatru sha'iri, muttafaqun alayhi. Wa qala aidan laqad mata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wama shabi'a min khubzin wa zaitin fi yawmin wahidin marratayn. Na Aisha asema maisha alokuwa akiishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka afariki ndani ya nyumba yake hajawahi kushiba kwa kula chakula kingi isipokuwa kipande tu kidogo cha mkate. Mara nyingi ni kipande cha mkate au ni mkate mdogo tu ndio anaokula. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaishi maisha kama haya, maisha ya kwamba si kwamba hawezi kula, lakini yeye haishi kwamba yataka kuishi starehe katika ulimwengu, la, bali ni kiasi cha kula aweze kupata afya ya kufanya ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, aweze kuweza kujikurubisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba eti alikuwa hawezi kula vizuri, wayoweza. Alikuwa ana uwezo wa kwamba kila siku apige kuku kisawasawa, lakini maswali ni kwamba ajiuliza, mimi ikiwa nitakula starehe na umma wangu vipi? Kwa hivyo yeye atanguliza la Mola kuliko katika nafsi yake, yani amtanguliza Mwenyezi Mungu mbele kushinda nafsi yake yeye. Na Aisha asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna siku aloweza kula na kushiba mara mbili kwa siku. Mimi na wewe twapiga mara tatu kwa siku, bali kizidi mchana mzima twatafuna.
Mchana mzima toka nyumbani umepiga chai yako kisawasawa na mahamri ya kisawasawa. Kutoka nyumbani mpaka kufika madrasa au skuli, changanya viazi vya kisawasawa ndani ya njia, changanya nini nini, kila kitu. Lakini angalia Mtume anaishi kwamba hajawahi kula kushiba mara mbili kwa siku, ima ni mara moja, akila asubuhi mpaka kesho, au asubuhi aamke hakula ashinde mpaka jioni apate, kisha chakula chenyewe nini? Ni tende, apate tende ale, anywe na maji. Kesho asubuhi ndio aangalie hali inavyokwenda. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utakuta moja katika maneno aliyoweza kuyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa hutupa na ni dawa, anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao kwamba hatuli kushiba, yani twala tu kiasi cha kuweza kupata afya kuswali, kuweza kupata afya kufanya yale mazuri ya Mola aliyotuamrisha. Lakini tukila hatuli kushiba. Lakini sisi tumeenda kinyume. Sisi tumeweka nahnu aqwamun naakulu wa idha akalna nashba.
طيب.
Sisi twala tena twala kisawasawa asubuhi, mchana na jioni, tushibe kisawasawa. Mtu akija kishiba atakwenda kuswali, asikia adhana yaadhiniwa asinzie. Kija kiingia msikitini hajui imamu amesoma amefika aya ya ngapi katika suratul Fatiha. Imamu amerukuu, yeye bado yuko usingizini amesimama. Kwa nini? Shibe. Lakini Mtume hakuwa maisha haya. Some Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuhudi yake katika mavazi. Mtume hakuacha mahala, kila mahala ametulekeza. Ukimsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake amevaa, na si kwamba alikuwa hawezi kuvaa mavazi mazuri zaidi kushinda yote. Mtume alikuwa akivaa mavazi mazuri tu, lakini si kwamba mavazi yale yamemtoa katika taa ya Mola. Kinyume na sisi sasa hivi, sisi mtu ataka avae mavazi ya kujionyesha, avae mavazi ya ghali. Mtume alikuwa akivaa, lakini mavazi yake si mavazi ya kujionyesha. Yeye ni mavazi ya kuweza kujistiri na kuweza kufanya ibada kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu apokea hadithi kutoka kwa Nana Aisha. Nana Aisha asema siku moja walikuja watu wakaulizia, vipi Mtume alikuwa akivaa, hebu mavazi yake ni gani? Sayyidatuna Aisha akaingia ndani, fa akhrajat kisaan mulbadatan wa izaran ghalidhan thumma qalat qubida ruhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadhain. Asema Sayyidatuna Aisha, walipokuja wale masahaba kuulizia mavazi aliyokuwa akivaa Mtume, asema niliingia ndani nikawatolea nguo mbili, ambayo mmoja alikuwa akijivalisha sehemu ya juu kwenye mwili na nyingine akijifunga kwa sehemu ya chini. Kisha mavazi yale si mavazi ya hivi hivi, lau utayapiga kima cha sasa hivi ni mavazi ya ghali.
Si kila mmoja aweza kuinunua. Lakini asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitolewa roho ili hali ndani ya mwili wake hizi nguo mbili ndizo alizovaa. Kishale hiki na kikoi hiki ndivyo alivyovaa. Yaani sababu ya kuambia hivi ni nini? Ni kana kwamba wale mabwana walipoziona nguo zile wakasema, yani katika nafsi zao basi walijiuliza, basi mtume pia naye avaa nguo hizi. Yani ni kama waliziona ni nguo za duni, basi mtume pia avaa hizi. Asema Mtume alichukuliwa roho aliyakuwa amevaa hizi. Sayyidina Anas ibn Malik ambaye ndo aloishi na mtume asema, kuntu amshi maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa alayhi burdatun najrani ghalidhun alhashia. Asema siku moja tulikuwa tukitembea mimi na bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ili hali bwana mtume amevaa kishale ambacho kimetoka sehemu za Najran. Ni sehemu ambazo kwa kufahamika mavazi yake kidogo ni ya standard ya kisawasawa. Si kwamba alikuwa havai, wavaa, lakini mavazi yake bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayakuwa ni yenye kumpelekea kuwa na kibri, hayakuwa ni yenye kumpelekea kuwa na sum'a, hayakuwa ni yenye kumpelekea kufanya riaa wala kutaka kutajwa na watu, la, bali yalikuwa ni mavazi ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoyavaa yanamweka kwa hali nzuri ili aweze kufanya ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mji wa Madina, wakana ahadu sahabati yamshi bil Madina fa idha rajulun qala irfa izarak fa innahu abqa wa atqa qala fanadhartu fa idha rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqultu ya rasulullah innama hiya burdatun malha'u qala ama laka fi uswatun fiyya uswatun fanadhartu fa idha izaruhu ala nisfi saa. Asema siku moja Anas ibn Malik asema tulipokuwa katika njia tukitembea pamoja na bwana mtume, mara tukamuona bwana mmoja katika masahaba amevaa nguo ni ndefu mpaka chini kabisa inaburuta mchanga. Yule bwana alikuwa hajamuona bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara asema nimeguswa kwenye mabega na nasikia enusha kikoi chako juu, yani nguo yako hii ienue juu kidogo, ipandishe. Asema nikageuka nikaangalia, mara nikitizama hivi ni nani? Ni bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akawa mtume amwambia enua nguo yako juu. Yule bwana nikana kwamba yani aona si haina shida kama tunavyo buruta mijisi yetu kwa sasa hivi. Basi amwambia Rasulullah, hii ni nguo tu ya kawaida, haina chochote. Asema hivi, wewe hujaniangalia mimi ukapata kuwa ni kiigizo kilichokuwa chema? Ama laka fiya uswatun, hujaona kwangu mimi kwamba kuna kiigizo cha kuigwa? Asema nilipomtizama mtume hivi nalimuona ile nguo yake ya chini imepanda kidogo, iko sehemu za juu, haiburuti chini. Ikawa ni sababu ya yeye kuondoka na kwenda kuifanyia ukarabati nguo ile, ikapandisha juu. Leo sisi mabarabara ukiambiwa jinsi yako ipandishe juu, oho, Huwezi kubali kabisa. Wakuta huyu bwana ananikosesha point, mimi lazima niburudishe chini ndio niweze kuonekana hakuna kama mimi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kwamba ati asivae vizuri, alivaa na akaishi kwa uzuri kwa hali zote. Zuhudi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipeleka mpaka kwenye mali. Unapomsoma Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari asema, kuntu amshi ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi harrati al-Madina fastaqbalna Uhudan faqala ya Aba Dharr qultu labbayka ya Rasul Allah qala ma yasurruni anna indi mithla Uhud hadha dhahaban tamli alayya thalithatu ay thalathata ayamin wa indi minhu dinarun illa shay'an arsuduhu lidaini thumma masha faqala innal aktharina humul aqalluna yawm alqiyama illa man qala hakadha wa hakadha wa hakadha an yamini wa an shimali wa min khalfi wa qalilun ma. Abu Dharr al-Ghifari asema siku moja tulikuwa tukitembea pamoja na Bwana Mtume, mara tukafika katika Jabal Uhud. Tulipofika Jabal Uhud, tulipoliona hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanigeukia akanambia hivi, ya Aba Dharr, ma yasurruni anna indi mithla Uhud hadha dhahaban tamli alayya thalithatu. Asema Mtume akanigeukia kisha akanishika na mabega yangu, na hii ndio iliyokuwa tabia ya Bwana Mtume. Alikuwa anapompokeza baadhi ya masahaba zake, anapowapokeza ahadithi humshika mabega yake. Baadhi ya masahaba wanapopewa wasia hushikwa mabega yao. Asema akanishika mabega kisha akanambia, ewe Aba Dharr, mimi hainifurahishi kwamba nitakuwa ndani ya nyumba yangu nina pesa au nina madhahabu mfano wa jabali hili la Uhud, na hakuna jabali lililokuwa kubwa kama jabali Uhud. Asema hakuna siku ambazo itanifurahisha kwamba mimi niwe na pesa kama hizi hili jabali Uhud, au iwe ni dhahabu, kwa maana pesa vile vile, kisha mimi zikanipitia siku tatu, pesa zile bado ziko ndani ya nyumba yangu. La, haiwezi kunipitia siku kama hiyo, bali mimi itanifurahisha kwamba nikawa na pesa saizi na Jabal Uhud, basi siku tatu hizi nikazitoa zote,
Saleni Mtume.
nizitoe zote, nizipeane kwa umma wangu. Asema illa shay'un arsuduhu lidaini, isipokuwa kitu kidogo ambacho nakilindiza kwa ajili ya deni. Yani kwa maana nichukue nilipe deni la mtu, au basi ni mimi mwenyewe nende nikadaiwe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa na zuhudi katika mali, kwamba yeye hayuko tayari azuie mali kama ile, hayuko tayari mali yaingie na aweze kuzuia. Kimsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipotoka katika vita vya Hunain, wakati huo waliletewa mali mengi kutoka sehemu fulani. Basi yalipokuja mali yale, Akawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wakati wa sala umeingia, basi akawaambia mali haya yote yapelekeni msikitini. Mali haya yapelekeni wapi? Pelekeni msikitini. Kwani alishindwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia mke wake, haya fungua store ya ile? Alishindwa kuambia wale mabwana, tieni kwa store yangu huko? La, lakini Mtume awaambia nini? Yaingizeni msikitini mali yote. Aingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aswalisha. Baada ya kumaliza kuswalisha, akaa katika mimbari yake, kisha aitisha mali yale ayagawanya, fulani fulani fulani, ayagawanya mali yote mpaka mwisho, hakuna kilichobakia. Mpaka mmoja katika masahaba akawa amwangalia, vipi Bwana Mtume ameletewa mali kama hii kisha agawanya yote, mbona asiweke kule kwake? Lakini Mtume alikuwa hataki mali, Mtume ataka nyoyo za watu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mali yake kwetu sisi ni nyoyo zetu, yale mali yake ayatanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukisoma sira, wakati aliopawa mali na Nana Khadija, akawaambiwa kwamba sasa mimi madamu ni mke wako, kuanzia sasa ya Rasulullah, mali hii tahta amri. Ikawa Mtume anayatumia mali yale kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hakumwambia Nana Khadija kwamba mali haya kwa kuwa umenipa mimi basi yatakuwa hapa nyumbani. Ikifika ni mambo la jihadi, watu watoa, na yeye huenda pale. Akamwambia Nana Aisha, Nana Khadija, akasaini na mali kama ile ikatoka, na yeye akatoa. Huo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zuhudi aliyokuwa nayo katika mali haikumpelekea yeye kuzuia mali, bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yu tayari kutoa mali yote na wala yeye asibakie na kitu chochote katika nini, katika nyumba yake. Bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata siku aloweza kufariki hakuweza kuacha chochote isipokuwa aliacha mnyama wake alokuwa akipanda, na akawacha na nguo zake zile ambazo Nana Aisha aliwatolea wale masahaba waliokwenda kuulizia. Sema Nana Aisha, siku Mtume alipofariki hakuacha chochote ndani ya nyumba isipokuwa ameacha silaha, ameacha baglatun baydaa, nyumbu mweupe, wa ardan tarakaha sadaqatan, na akawa kuna ardhi ameipata pia akaiwacha, hiyo ni kama ni sadaka. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake hakuna siku ndani ya nyumba yake aliweza kukusanya mali akasema mimi nimeacha mali ya kwamba hata nikifariki leo wake zangu watarithi. Wake zake wote hakuna mali walorithi kwa Mtume, watoto wake hakuna mali walorithi kwa Mtume, wala hakuna sahaba alopata mali yoyote kwa Mtume ambayo kwamba amekufa tutasema Mtume ameacha benki fulani, Mtume ameacha akaunti kiasi, kuna pesa kiasi. La, hakuna. Bali Mtume alichoturithisha ni elimu, akaturithisha akhlaki zake. Kwa hapa nitakoma, nitamwachia shekhe letu yeye pale nilipoteleza basi atarekebisha rekebisha, na pale tulipopata tutaraji dua kutoka kwao na kwa kina Sharif Mihdhari wako hapa, wote watuombe dua na sote talaba tuweze kupata ilmu yenye manufaa.
Shukran jazilan Fadilat Ustadh Salim kwa kuelezea vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni zahid. Zahid ina maana kwamba ameipa nyongo dunia, hakutawaliwa na dunia. Kuna kutawaliwa na dunia, kuna na kutotawaliwa na dunia. Kwa hiyo Mtume alikuwa zahid, hakuwa na haja na dunia, ameishi duniani, lakini lengo lake kama tulivyoelezwa ni kufanya nini? Ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Na kwa tabia nini, leo tukiangalia Kenya utaona kwamba nchi ya Kenya na nchi nyingi katika bara Afrika wako katika ukame mkali kabisa, njaa ni nyingi, wanyama wanakufa, binadamu wanakufa, tabu nyingi kabisa. Lakini kulingana na sifa hii ya zuhud, utakuta mara nyingi Waislamu hawapati kufa kama wasio Waislamu wanavyokufa. Waislamu huwa ndo watu wa mwisho kufa. Ukiangalia sehemu za Wajir, sehemu za Mandera, sehemu za Turkana, kuna njaa, kuna shida, kuna taabu, ukame, kila kitu. Utaona mpaka mwisho waliokuwa na wanyama wamekwisha, bali watu wanakufa na njaa. Lakini mara nyingi wa mwisho atakayekufa kwa njaa ni Muislamu. Kwa nini awe ni Muislamu? Kwa sababu Muislamu amepewa silaha kwanza ya zuhudi, kisha amepewa silaha ya somo. Muislamu ana tabia ya kufunga kila Jumatatu na Alhamisi, kila Jumatatu na Alhamisi kwa mwezi zaidi ya mara 8 Muislamu anafunga. Mbali al-ayyamu al-bid, siku nyeupe, tarehe 13, 14, 15 wafunga. Yaani kwa mwezi zaidi ya mara 10 Muislamu anafunga kila mwezi. Kwa hivyo ile somo imezoea na imekolea katika mwili wake. Na akifunga mara nyingi wanaofunga kihakika, hata ikifika magharibi hana hamu ya kula. Akishafungua mwadhini na tende zake tatu, apate na kahawa, apate na maji ya kunywa, hutamwona na kupa kiu ya kula. Yule amefunga kisawasawa, tofauti na mimi na wewe. Mimi na wewe ikifika magharibi na hisabu, asubuhi ni chai vikombe viwili, kwa hivyo mpaka upige chai magharibi vikombe viwili. Lunch ikiwa ni siku ya wali mpaka kile kisahani kijae, kwa vile magharibi upige na kisahani kijae. Usiku napiga chapati mbili, kwa hivyo utapiga chai vikombe viwili, chapati mbili na wali mbili, sahani na samaki na nyama. Hatumefunga, hukufunga hukufunga. Lakini aliofunga hutoshekana tende, tende mbili, tende tatu witran. Mtume sallallahu alayhi wasallam kila tende kwa witri tosha, imetosha kwake. Kwa hivyo Muislamu ni yule ambaye kwamba anakuwa na zuhudi, moyo wake umetosheka kabisa, kama tulivyoelezwa hapa. Mtume katika vita vya Uhud au vita vya Khandaq, vita vya Khandaq wamekuja majeshi mengi kabisa, makafiri wa Maka, Mayahudi, wale Bani Ghatafan, watu kabila wakaungana, karibu wanajeshi 10,000 na mafarasi na masilaha, wakaja ya kuvamia Madina. Wasema mara hili sisi tumfukuze mtume na tumuue mtume. Ikiwa vita vya Uhud walikuja wanajeshi 3,000 na tukaweza kuua masahaba mtume wangapi? 70. Tuliwaua na tulikuwa wanajeshi ngapi? 3,000. Mara hii ni wanajeshi 10,000.
Ile Madina tutaibadilisha nje kuwa ndani, kila nyumba tutaingia, kila nyumba tutavunja, tutaharibu kila kitu. Mtume akaita maswahaba, jamanini, maadui waje, tufanye nini? Maswahaba akasema tuchimbe khandak. Khandak ni shimo refu ambalo mwenye kuruka hata kwa farasi hawezi kuvuka upande wa pili, na anayezama ndani hawezi kutoka mpaka atolewe, ambapo kwamba ni zaidi ya futi 10. Kiingia huko ndani kutoka uwezi. Kisha sehemu zile ambazo kwamba penye majabali tutawacha, sehemu ambazo kwamba kuna mitende tutawacha, lakini sehemu ile ambayo kwamba iko open, wakaanza kuchimba. Siku ya kwanza, siku ya pili. Jabir bin Abdullah alikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kulifika mahala kukawa na jiwe manga.
Allah
Jiwe manga ni jiwe gumu kabisa. Jiwe kama jiwe manga ukiliweka chini, ukichukua shoka ukigonga, shoka lavunjika. Ukichukua tindo ukaligonga, tindo litavunjika. Jiwe manga ni gumu sana. Zamani katika vita watu wakichukua jiwe manga akilichonga, akilivaa katika dirii yake, ili ukimpiga upanga kichwani, basi ule upanga ukifika kwenye ile jiwe manga, upanga wako utavunjika, yeye kichwa chake kikatiki. Wengine walikuwa wakifunga ndani ya kifua bao, ili akipigwa chembe, chembe kigonga katika jiwe manga linaanguka kando. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya njaa na lazima katika Jabal Uhud kumetokea jiwe manga, waliogonga majembe yao yakavunjika, sururu zao zikavunjika, shoka zao. Akamwambia Rasulullah, kumetokea jiwe manga kule, hatuwezi kuendelea kuchimba mbele. Asema mimi ndio kamanda mwenyewe. Akashuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaingia katika uwanja, akasema nipeni shoka.
sallallahu alayhi,
Akachukua ile shoka akiligonga, likavunjika kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi.
Akagonga mara pili, likavunjika. Akagonga mara tatu, likavunjika lote. Asema ingieni kwenye kazi. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka kweli kweli.
Allahumma salli, Allahumma salli,
Basi wakati akinua shoka, Jabir akamwangalia Mtume, akaangalia Mtume kama tulivyoelezwa amefunga jiwe katika tumbo lake. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ukiwa utafanya kazi ngumu na una kitu tumboni utaanguka. Na tukwambiwa njaa ni mwanamume. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ni askari prison, asema wale huletwa wale majambazi na fujo kweli kweli, piga kelele, piga watu. Asema tukamchukua tukamfunga store. Asema siku ya kwanza njaa, siku ya pili ukaenda, siku ya tatu muone ya koroma kama ng'ombe ambaye kwisha nguvu zote zimeisha. Asema njaa ni mwanamume. Siku mbili tukimweka mtu, niliona picha moja alipelekwa piga watu akatiwa jela. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu alikuwa na mende ya pili, alikuwa mende akataka kumtafuna mende. Kwa sababu ya nini? Njaa. Mkisikia kuna njaa, njaa ni mwanamume. Kwa hivyo Mtume sasa alikuwa akifunga jiwe ili apate nguvu ya kuvunja ile jiwe manga. Jabir bin Abdullah akakimbia Madina, akaambia mke wake, ni nyumba yake kwa mwisho mwisho, asema nimemwona Mtume ana njaa kweli kweli. Sasa asema kuna chakula, ni huyo mbuzi. Kamchinja yule mbuzi na unga kidogo, mikate ya mofa kama 10, katengeneza mikate ya mofa. Asema akiwa tayari utanijulisha. Kaenda kurudi, sema tayari tayari. Mwambie Mtume aje na maswahaba watano peke yake, wasizidi 7.
Allahumma salli,
Sasa Jabir akamwambia Rasulullah, nimekuona una njaa, lakini nimetayarisha chakula kidogo kule nyumbani.
Allahumma salli,
Kwa hivyo wewe na kina Abubakar na Umar wale maswahaba wakubwa kubwa. Mtume akamwambia nenda Jabir, mimi naje.
Allahumma salli,
Maswahaba siku tatu hawajakula. Jabir alipokwenda Mtume anasema yeye Jabir ametayarisha chakula.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Jabir ametayarisha nini?
Chakula.
Jabir akiangalia nyuma, ona maswahaba kila mmoja ametia sururu mbio.
Allahumma salli,
Mbele mbele bana. Mtume aje pole pole, maswahaba atakumpita. Lakini nasikia kuna mtu pale, ngoja bana, kuna mchezo. Jabir Mtume akunifahamu, mambo watu watano.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mbona jeshi lote laje? Mtume akamwambia Jabir, njoo, mwambie mke wako asipakue, mimi mwenyewe nitakuwa mwandazi. Kwa hivyo mikate niwekee na supu pale, Tafanya kazi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, alipokuwa na baraka akaingia nyumbani pale, akamwambia mke atoka nje na niachie kila kitu pale. Akaambia Jabir, ingiza maswahaba 10. Mikate iliyopikwa ni mikate 7. Kavunja vunja ile mikate akatia kwenye sahani akajaza supu. Maswahaba 10 akala. Taabani. Nendeni mkachimbe. 10 wengine, 10 wengine, akawalisha jeshi lote mikate 7 na mbuzi ambaye kwamba ni kilo 3. Mbuzi mdogo kabisa ananyonya. Jabir aulizwa mlikuwa ngapi? Asema zaidi ya 88. Lakini Mtume kama tulivyoeleza hakuwa wa kwanza kula, ndio alikuwa mwisho. Chakula kikaliwa mpaka kabakia, akasema pelekeni maskini wa Madina mkaganye Madina supu na mkate, wale baraka ya vita manini vya Khandaq. Mtume alikuwa ametosheka, Mtume alikuwa amekinai. Na sisi tujipange na sifa ya kujinai, sifa ya kutosheka. Ukipata kitu usile peke yako, nunua viatu shilingi 10 mganyie wenzako, upata mahamri mganyie wenzako, sio upata mahamri wengine wanaenda kula chooni ili asipate kuonekana. Itakuwa si sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akipata kwa nini? Akigawanya. Na ukipata kwa nini? Gawanya, usijifiche. Kipata inshallah Mwenyezi Mungu atupe tabia aliyokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.